Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Kuna vita nzito kali kubwa ambayo inaendelea kati ya Diva the Boss pamoja na Mange Kimambi, na nimeweza kukuletea taarifa nikakwambia kwamba bwana Diva the Boss analalamika kwamba Mange Kimambi kwa nini waga anaposti tu vitu vyake vibaya, kwa nini ameweza kujenga ghorofa lakini Mange Kimambi amekataa kuposti. Mange Kimambi akaja akasema ana uhakika 90% hilo ghorofa ambalo Diva the Boss anawaambia watu kwamba amelijenga sio la kwake, sasa ndio maana hajaliposti. Sasa Diva the Boss bwana kupitia akaunti yake Instagram akawa anamchamba Mange Kimambi kwa kuweza kuongea vitu vya ajabu kwelikweli. Namwambia kwamba hamuogopi Mange Kimambi, hamtishi kwa lolote, kwa chochote, na anasema kwamba kama Mange Kimambi yeye anauweza mziki, anasema kwamba basi watapambana naye ana kwa ana bila kuogopa. So Diva the Boss yuko tayari kwa vita, lakini pia akamuomba Mange Kimambi kuwa asiwe tu anazungumzia mambo ya Diva the Boss vibaya, kama vipi na yeye aachie mkanda wa babake jamani, kwa sababu tunafahamu kuna vitendo ambavyo walisema kina marehemu pia marehemu Lemutus alikuwa pia anaongea sana hayo mambo kwamba bwana babake Mange Kimambi alifariki kwa sababu ya msongo wa mawazo baada ya kuingiliwa kinyume na maumbile na watu kwenye lodge sijui huko Kigoma, unaona bwana. Kwa hiyo Lemutus alizungumza. Kwa Diva the Boss hapa anamwambia sasa Mange Kimambi kwamba avujishe mkanda wa babake akiwa anafanyiwa hivyo vitendo vya kikatili na hao watu, kama kweli asiwe tu anazungumzia vitu vya watu wengine hovyo. So nitaenda kukusomea hapa kitu gani ambacho Diva the Boss amekifanya, lakini pia kuna video hapa mbalimbali ambazo Diva the Boss pia ameziposti akiwa pia anamchamba Mange Kimambi. Alafu tutakuja pia tuone Mange Kimambi sasa alifanya nini baada ya Diva the Boss bwana kuwa amemchamba hivi Mange Kimambi. Kuna hii hapa voice, kuna hii hapa video ya kwanza Diva the Boss akisema.
Jamani, kwa nini huwa unaandika uongei? Sauti yako ina nini? Eh? Ina nini? Aya, Damanki, naomba uniposti, ndo nimeamka, nimetoka kupiga mswaki, nimepigwa na kitu kizito. Tena niko kwenye apartment mnaokaa tu bure. Damange, fake life ya Diva hiyo ndo kwanza kaamka kupiga mswaki. Hebu posti bwana upate bukubuku. Jamani, linki katika bio, download app. Kama uko Tanzania huja download VPN, download right now.
So huyo ni Diva the Boss anazungumza kwa kigugumizi kama ambavyo anazungumzaga Mange Kimambi. Sasa anamwambia hapa Mange Kimambi kwamba mbona Mange Kimambi wewe haga uzungumzi, waga unaandika tu, kwa nini?
You guys, mi ndo Beyonce wa Bongo, Diva la Madiva Dangote, Diva the Boss, the billion dollar voice. Guys, Taarab with Dina ipo kwa ajili yako. I'm so excited to tell you guys that I'ma be there. Na vile vile kwa wewe ambaye unafuatilia video hii, usikose Serena tarehe 25 Novemba. Kuna jambo zuri sana special kwa ajili yako. Taarab with Dina. Majambo ya taarab si watu wa pwani ndo yetu. Mimi nimekulia kwenye mataarabu huko nyinyi, mambo ya Tanga Modern Taarab kipindi hicho.
So hapa naona alikuwa anatoa tangazo kuhusiana na tarehe 25 ana jambo lake pale Serena Hotel. Haya, kuna hii hapa tena.
Mi bana mambo ya kuandika andika magazeti huwa naandika kwenye blog yangu. So ni kujibu unayejiita sister wa taifa, taifa lipi la nyokwe? Because we both know that you can't talk like me. You don't have the guts. You don't even have a billion dollar voice. Fake ass, fake life, fake shasha, and everything.
Let's just get straight to the point. Who is staying at the apartment for free for 6 fucking months in a row? Oh, sorry, I forgot. Oh, you're saying nimelipiwa apartment, right? My bad. My bad. The problem with you is you simply don't want to see ladies winning in this country. That's something you don't really want to see. Mtu akinunua gari kaongwa kadanga, mtu akijenga nyumba kaongwa kwa danga, kadanga, whatever it is. Like, you have like what? Uber driving, why not showing your husband or status who is so perfect? Mume wako anaku nini, anakucheat mume wako, blah blah bullshit. Yani hiyo ndo story that you have. Don't you have another story? And put aside the mume wa diva thingy. Put aside that. Deal with me. Diva the boss also. Let's just get straight to the point. Damange. Damange, listen. Some of us hustle. Some of us on our side hustle. Eh? Some of us, we are blessed and blessed and blessed and blessed. Yeah, my God. In case you don't know, I am one of those Midas touch. Born like that. Blog like you, I have an app like you, but I don't andika negative for people to get attention. Amechafua hali every day, like, accept na kupezo bukubuku.
So ya hiyo ni nyingine akiwa anamchamba Mange Kimambi, lakini pia kuna hii hapa
Damange umbo unaoposti analala sijui na nani sijui unaomwandikaga. Mimi mwanzo naona piece of shit. Trash. I don't give a single shit. Wao ndo all over the guy, wanampa nini na wanaachwa. Huyo mwingine ulimposti kapoteza kazi kwa ajili yako, hajarudi tu dada, dada upo, mbona uulizi upate story? Afu nafikiri uko peke yake. Na wengine uko so desperate. Lakini mimi hiyo sio business yangu. They're getting fucked, so what? Na kwa kushika miguu. Excuse the truth here, matter of fact, leo tu nimejisikia kukujibu kwa sababu wewe ndo unaniposti. Dada, we both know me ndo I'm feeding you and your fucking family. Buku buku, any application yako, let's just go and get accounts. Diva all over, La La Land, fake life, ndo naikupa buku buku. Kwenye page yako ukinipost mimi ndo nakupa comments. You post about yourself if anyone atakuongelea.
ya naona hapa imekatakata mawasiliano, lakini pia kuna hii hapa ya mwisho.
Kuna wale mbwa wa Mange Kimambi mnao comment huku chini. Mmekula? Mmekula kwanza? Mna hela hata kwenda kwa baba? Mna hela? Mmenyoa? Mmenyoa? Hali yenu zikoje kwanza? Mnaendeleaje hali ya maisha? Jamani, mna hata akaunti benki? Subiri kwanza, kwanza mna hata amaunti? Nanyi kenge kwa kujifanyia mnajua kucomment. Haya, comment ni amblock na mtu yote. Mnahisi kila mtu is for Instagram kuridhisha watu. Toa hiki, toa hiki, toa hiki, mavi ya mbwa nyinyi. Nyinyi ni nani? Kwa kipi babu? We pita kule. Mnafikiri watu wanaogopa ogopa watu hapa. Pusi.
So ya huyo ni Diva the Boss akizungumza hapa, akaja akasema kwamba mbwa wa Mange Kimambi, kuna ujumbe wenu hapa. Anasema mimi natoa hati ya nyumba, yeye atoe ule mkanda wa babake akiwa haya bwana, eti anachezeshwa chiriri chiriri, nasubiria. Anasema childhood trauma. Anasema kwamba ya mke nimpe bukubuku, maana bila Diva hapu yake na doda. Anasema kwamba dada yenu akiposti mwambieni anitagi anipe followers. Sasa anasema kwamba mimi naenda zangu site. So huyo ni Diva the Boss amemchamba kwelikweli Mange Kimambi kama ambavyo tumetoka kumsikiliza. Sasa Mange Kimambi akajibu.